Sasa hivi wakubwa wengi akili zao ziko kuna uchaguzi sasa hivi, kila mtu anajipanga.
Yaani hata mama mwenyewe nadhani anapangua pangua hiyo safu, anajiandaa na uchaguzi huo wa serikali za mitaa, lakini pia na mwakani.
Nafikiri watu wengi sasa hivi wana akili yao yote iko kwenye mchaka mchaka.
Kabisa.
Lakini sura ya Watanzania mnaionaje?
Yaani ukipitapita huku mitaani ukisikiliza, wengi kama wanamuona ni mama, yaani da, kuna vitu vingine kama yaani kwa nini anafanya hivi, kwa nini hii hivi, kwa nini hivi. Wengine oh, atapata upinzani, sijui nikaje, sijui, lakini mimi naamini CCM itashinda tu.
Tupa na hivi kwenye. Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa hadi leo?
Nilianza tarehe 18. Kwa hiyo nimeshatimiza mwezi na siku kama ngapi? 5.
5.
Eh.
Okay, safari ya mwezi na siku 5 unaizungumziaje? Unanielezaje? Hebu nieleze kwa utaratibu sana. Safari ya mwezi na siku 5. Kwa sababu dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo asilimia kubwa umeshamaliza. Kwa bado asilimia ndogo sana. Hebu nifafanulie.
Mimi naona maendeleo ni mazuri.
Yapi hayo mazuri?
Kwanza ya damu ingaje sijajua ya leo yatakujaje, lakini kwa last nilipopima
Mimi nazungumzia afya yako, sizungumzii vipimo.
afya, yani mimi afya yangu, mimi sina shida zaidi ya hichi kikohozi.
Afya mwili, vipimo ni makompyuta tu.
Hakuna nasema na ile pressure inanisumbua sumbua. Lakini na hii kuna dawa nimeshauriwa kunitumia, ndo natumia. Lakini kwamba nasikia kuugua, si kulala, kufanyaje? Hapana.
Kazi unachapa vizuri.
Yaani kama kawaida. Labda niulize, kulikuwa na ile nini oral stick kule nyumbani. Juzi nikasema ngoja nipime na hiyo. Nikapima ikatoka positive.
Ukapata jibu gani?
Sasa nikachanganyikiwa, maana sikupata jibu. Kwa sababu baada ya majibu ya mwanzo sijapata. Yaani nilishachanganyikiwa tu nikasema ngoja tena kuuliza.
Unajua hiyo shida iko kwa wengi.
Ndio. Okay.
Na wengi wanakata tamaa na yani ni changamoto. Lakini ni kwa sababu wewe unafanya kazi kwenye serikali, labda sijui kuna vitu mnavionaonaje huko serikalini.
Ndio.
Lakini ninachokiona mimi,
Ndio.
sidhani kama niko sawa, lakini mtazamo wangu, ninachokiona mimi kuwa nafikiri hata jaji mkuu amekizungumza.
Ndio.
Unajua utaratibu unaweza ukawa mzuri, lakini yule anayesimamia ule utaratibu akawa na yake, anaona ndo mazuri zaidi kuliko ule utaratibu.
Sawa. Ni kweli.
Sasa lawama nyingi zinakuja sehemu husika, kwa maana ya serikali na nini. Hicho ndo nachokiona. Kipimo ulichopima wewe, mimi na hakika hujakisoma.
Ndio.
Na hakika kama sina hakika niambie, lakini mimi kwa jinsi ninavyokutizama, wewe ulichukua kipimo ukapima tu.
Ni kweli.
Sasa hii ndio tatizo la Watanzania. Yaani Watanzania walioenda shule na wasioenda shule akili zao zinafanana. Huwezi kupima kitu pasipo kukijua ukweli wake na nini yake. Watu wa imani wanasema imani bila ya vitendo imekufa.
Nimekufa ni kweli.
Sasa ni vizuri ukajua unachopima. Kwa sababu vipimo vingi vinagusa watu wanapata positive. Sidhani kama wanaruhusiwa kufanya hivyo. Sidhani. Kwa sababu kama hii online hii inapima infection yote.
Okay.
Na moja infection ni kula hayo madawa kama ulikuwa unakula, yale yana react kwenye hivyo vipimo.
Unaona? Ndio maana mimi walivyoniita na baadhi wengi walikuwa hawalijui hilo. Sasa ndio maana alipitisha kitu kwa mamlaka yake, kwa kujiona yeye ndio yuko pale mkurugenzi, napitisha au bosi napitisha, lakini hakupata nafasi ya kusoma na kujua watu wake watapata tabu namna gani.
Na kuchunguza.
Yeye hakufanya hivyo. Sasa ndio maana damu yako inaweza ikatoa majibu mawili tofauti, lakini atakuja kuniuliza mimi, hajiulizi na ulizi kwa nini mtu kapitisha kipimo hichi. Hiyo ndio tatizo la Watanzania. Kwa hiyo kudili na Watanzania inabidi uwe na moyo wa paka.
Ni kweli.
Kwa mtu anaweza aka stress, mbona hichi kiko hospitali? Ala, sasa iko hospitali ndio nini? Unatakiwa ukisome kitu ukielewe, na hata anayekufanyia najua kabisa bwana unanifanyia 1 2 3, usizidishi hapa, maana hii ndio inakuwa wewe unajali afya yako na unajua unachofanya ni nini. Sasa Watanzania wengi hatulijui hilo. Sisi tunachokifanya, mpiga mziki wa taarabu Tanzania anasema si kila anavaa koti daktari, wengine ni wauza bucha tu.
Ni kweli.
Lakini sasa tatizo liko hapo. Kwa mfano wewe unasoma na unafanya kazi serikalini, lakini ulihemka tu ukaenda ukachukua kipimo ukapima.
Yaani vile vipimo viko pale ndani, nilikuwa navyo kitabu nilipewa wakati huo.
Haya sasa.
Nikasema he, hiki kimoja nikachukua
Siku ya sasa wewe nenda kasome, usome Kiingereza si unajua, kasome yale maelezo. Utajiona ulikuwa mpuuzi sana.
sasa nikasema sasa ni hivi ni au nikasema lakini nikawa nasema kama kile cha damu kimenionyesha negative.
Halo? Sasa nipe muda kidogo kama dakika 5 hivi nitamaliza. Sasa mimi nitakupima baada ya miezi
Ndio mitatu.
3.
Sawa.
Mimi siamini kama wewe positive. Mimi lakini sio wewe.
Na mimi kwanza baada ya vile nikasema kama damu ile damu ilishanionyesha, nilianza ikaenda ikaenda mpaka imeniambia negative. Sasa haya mate nakuwaje tena?
Lakini Wamarekani wameandika Kiswahili. Sio hata kile kipimo wameandika kabisa kama uliwahi kula kwa positive usipime. Kwa hata ukiwalaumu utakuwa wewe tu. Unajua wazungu hata kama wanatufanya si wajinga, lakini wana vigezo wanaweka ambavyo vya kuonyesha wao hawakutumia tu nguvu, hapana. Nyie tu hamkuwa makini, yani sio makini yani. Sio makini. Sio makini. Kwa hiyo kile kimeandikwa kabisa, kwa sababu mimi vile vilivyoingia tu rafiki zangu wakaniletea nikavisoma, wakasema kumbe viko hivi, lakini vimeingia nchini, utafanyaje?
Sura.
Wana mamlaka ishasema viingie.
Na wanavigawa hivyo hatari.
Wanavigawa bure.
Wanavigawa sana maana mimi nilipewa za familia yote na watoto kawapima watoto wote.
Wanavigawa. Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana baada ya miezi 3. Ushauri wangu, ukimaliza hii dozi inayofuata ni mara hii asubuhi, lakini lazima uwe likizo na mumeo, kusiwe na mahusiano na mtu yoyote, ili tujihakikishie kila kitu kiko sawa.
Ndio. Ndio. Moja.
Sasa baada ya hapo utakuwa huru. Huo ndio ushauri wangu.
Maana nikimaliza hii ya